Wa qala ta'ala wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam unawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo ukimtii mtume atakuongoza katika njia iliyonyooka. Utakapokuwa umemwasi mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa ni mwenye kupotea. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini madhara yatakayowapata? Antusibahum fitna, isije kawapata fitna kwa sababu ya kumkhalifu mtume alayhi salatu wasalam na kwenda kinyume naye, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu iliyokuwa kali. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawaambia wanawake wa mtume na wanawake wote. Allah akiwa anawaambia wanawake wa mtume awalan, kwanza kabisa, na kuambia wanawake wote wa waumini, wadhkurna ma yutla fi buyutikum, kumbukeni, kumbukeni, wadhkurna ma yutla fi buyutikum, kumbukeni na fanyeni murajaa na tajeni yale ambayo yanasomwa kwenye nyumba zenu, nyinyi wake wa mtume na wake wa waumini, min ayati llahi wal hikma, katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-hikma kama alivyosema Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala katika risala, al-hikmatu hiya sunna, hikma maana yake ni sunna. Tumeelewana ya ikhwata? Wal ayatu fi hadha albabi kathira, aya katika mlango huu ni nyingi mno ambazo zinahusiana na wajibu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata sunna zake na kupita katika adabu za sunna. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, toka Abi Hurairah radhiyallahu anhu, toka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dauni ma taraktukum, kwamba niacheni msiniulize. Dauni yani la tasaluni, la tasaluni watrukuni. Dauni ay la tasaluni watrukuni, niacheni msiniulize ulize mara kwa mara, niacheni msiniulize, msikithirishe sana kuuliza maswali, msikithirishe sana kuuliza nini mashaikhe, msikithirishe sana kuuliza maswali, maswali ambayo likija jawabu litakuwa zito kwenu, ikija hukumu itakuwa ni nzito kwenu. Kwa hiyo niacheni msiniulize maswali mengi, bakini na yale ambayo nimekuachieni. Dauni ma taraktukum, niacheni msiniulize sana maswali ambayo yatakusababisheni majibu ambayo mtaweza kuingia katika mashaka na taabu. Bakieni katika yale ambayo nimekuachieni. Fa innama halaka man kana qablakum, hakika wameangamia wale waliokuwa kabla yenu, bikathrati sualihim, kwa sababu ya wingi wa maswali yao. Wale watu ambao waliopita, wale atba'u rusul, wale wafuasi wa mitume walikuwa wanauliza sana, walikuwa na maswali ya mambo ambayo ni mazito. La shaka, naam, kwamba imekuja katika Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Lakini hayo ni maswali ambayo yanakamilisha faida, kwamba kimeelezewa jambo au masala katika dini, ukawa na mushkili ukauliza kwamba jamani, mimi nina mushkili. Mushkili wako ni nini? Mushkili wangu ni kadha na kadha na kadha. Ni swali ambalo linatimiza nini? Faida, sio maana yake mashaka wangu. Lakini kuuliza ile maswali ambayo yataleta mashaka, hiyo ndio swali ambayo halifai, ambalo Mtume amelikataza. Na maswali ambayo yana shida ni kama hivi ambayo inakuja kwa hawa watu ambao waliotangulia, wale atba'u rusul, wale wafuasi wa mitume waliopita, kama wale Banu Israila kwa Musa walikuwa wanauliza maswali mazito magumu, ambayo jawabu lake likija litakuwa ni gumu. Kathratu sualihim, walikuwa na maswali mengi. Wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, wakishauliza swali wakajibiwa, wanakuwa na ikhtilaf wa anbiya. Nini maana al-ikhtilafu ala al-anbiya au ala al-insan? Al-ikhtilafu ala al-insan ma'ashara al-ikhwa huwa mukhalafatuhu. Al-ikhtilafu ala al-insan huwa madha? Huwa mukhalafatuhu. Kutofautiana kwa mtu ni kule kwenda naye kinyume. Kwa hiyo wale walipokuwa wakiuliza yale maswali wakipewa jawabu wanaenda kinyume na yale majawabu yalipokuja, kama kisa cha Bani Israila Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kile kisa ya ikhwata Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam, baada ya kutokea mtu ameuawa, ikawa makabila mawili yanatuhumiana, kabila hili ndio ambao wamemuua na kabila lile, na wale wanasema kabila lile ndio waliomuua. Yatahimu ba'dhum ba'dha, wote wanatuhumiana, wale wanaotuhumu kabila lile na wale wengine wanatuhumu wenzao, wote wanatuhumiana, nyie ndio mliomuua na nyie ndio mliomuua. Wakawa hawajapata namna ya kufanya, hawajapata tufanyeje, ikabidi twende kwa Musa. Wakaenda kwa Musa nabiyullah wa kalimullah, wakaenda kwa Musa. Musa alayhi salatu wassalam, walipofika kwake akawaambia, ithbahu baqara inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Allah anakuamrisheni kwamba mchinje ng'ombe. Wangekuwa masahaba wa mtume wangefanyaje? Wangeenda wakamkamata ng'ombe mmoja wakafanyaje? Wakamchinja bila kujali. Mchinjeni ng'ombe kisha mchukue sehemu katika viungo vyake, mpigeni yule maiti, atawaambia kwamba nani kamuua. Wao wakaanza kwamba kumwambia Musa, tatakhidhuna huzwa, qalu atatakhidhuna huzwa, wanamwambia Musa, hivi wewe unatucheza shere, unatucheka katika jambo letu hili, unatucheza shere, unatufanyia mzaha. Musa akamwambia hapana. Akamwambia mimi siwachezee mzaha. Akamwambiaje Sheikh wangu? Akamwambiaje? A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Kwa sababu haya mambo ya mzaha mzaha katika mambo kama haya ni mambo ya kijinga. Yaani nyinyi mnaniuliza mimi nawaambia kwamba Allahu ya'murukum an tadhbahu baqara, nyinyi mnasema kwamba wewe unacheza shere, ni mzaha. Sio sehemu ya mzaha hii, haya ni mambo ya dini. Haya ni mambo ambayo wanafanya watu wajinga na wapumbavu. Sasa angalia mambo ambayo yalivyokuwa. Na mambo yakaenda, wakaona hamna namna. Wakasema huyo ng'ombe aweje? Wangekuwa ni masahabu wa mtume wangeenda wakachinja nini? Wangekuwa ni masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangeenda wakachinja ng'ombe, mambo yakaisha. Wao wanaanza kuuliza huyo ng'ombe awe namnaje? Naona akawaambia awe hivi. Na huyo awe vipi? Wanazidi kufanyaje? Wanazidi kujitia uzito. Hayo ndiyo maana ya maswali ambayo yana nini? Ambayo yana nini? Yanakuwa na uzito ndani yake, ambayo ameyakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyokuwa wanafanya Banu Israila wakimsumbua Musa alayhi salatu wasallam. Wanauliza swali, anawajibu vizuri tu, wao wanaanza kumsumbua. Na hapo mashehe wangu ndipo utakapoona tofauti kati ya wafuasi wa mitume waliopita na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna tofauti kubwa kati ya masahaba wa mitume na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.